Naitwa Joakim Joseph Kahumbi, nakaa eneo la Custom, mtaa wa Ukerewe. Mimi ni rafiki wa hao watu wawili wote waliokufa na jirani yao. Nimekaa nao muda mrefu sana, inawezekana zaidi ya miaka 20 tangu nimekuja hapa Bukoba. Wao pia walikuja baadaye, kwa tukajuana na tumekuwa tukiwasiliana mara zote, tukitembeleana. Wao wawili wanakuja kwangu na watoto wao wanakuja kwangu, watoto wanacheza na watoto wangu, na kwa kweli tukawa na urafiki na ujirani wa karibu sana. Ndio
Labda
tumefahamiana hasa kutokana na ujirani na hasa kutokana pia na shughuli ambazo wamekuwa wakifanya, na tumekuwa tukisaidiana katika kutatua mambo mbalimbali ya kifamilia pia, lakini pia mambo yanayohusiana na mahitaji. Tumekuwa tukisaidiana wakiwa na uhitaji fulani na mimi niko katika uwezo wa kusaidia. Ilikuwa hivyo, mimi nikiwa kwenye uhitaji na wao wako na uwezo wa kusaidia, basi walikuwa wanaweza kanisaidia.
taarifa mlizipokea vipi na ilikuwa vipi?
Ilikuwa mimi kama saa 5:30 hivi kuelekea saa 6 hivi ndo nilipigiwa simu na jamaa mmoja, ndo ananiuliza kama na taarifa ya vifo vya hao ndugu zangu wawili. Nilikuwa eneo la Kiabitembe kule Bukoba. Sasa nikamwambia mimi sijapata taarifa zozote. Basi ndo akaniambia kuna taarifa hizo kwamba nianze kuzifuatilia. Kwa hapo hapo nilianza kufuatilia, nikapiga simu nyumbani kwa mke wangu. Mke wangu akaniambia na yeye amesikia lakini hajaambiwa ni nani waliokufa. Yeye aliambiwa tu na mwendesha pikipiki mmoja ambaye ni jirani yetu pia. Yeye aliona pikipiki ikipandishwa kwenye gari la mahakama kule eneo la Ibura kule karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil kule. Kwa asema nimeona pikipiki ya hao jamaa. Sasa sijui ni kitu gani kimewatokea, ni kama kuna accident imetokea. Kwa sasa ndo nikamwambia mke wangu kwamba na mimi nimesikia kuhusiana na jambo hilo, nasikia hali si nzuri. Kwa baadaye nilitoka kule nikaja hapa government. Kufika hapa government nikauliza, akasema kweli kuna watu wawili ambao sasa huwezi hata ukawafahamu sura zao kwa sababu ameharibika sana. Labda kama utakuwa unafahamu sehemu nyingine za miili kama kwenye miguu hivi, labda ndo utawajua. Ndo nikaambia hao ni ndugu zangu, basi nataka niende mpaka mochwari nikaone, niwatambue. Wakanikubalia, lakini kabla sijaja mochwari nikapata simu kwamba nahitajika sasa nyumbani kwa hao waliokufa hao. Kulikuwa na watu wa mahakama na askari pia. Kwa hiyo ikabidi niende tena nyumbani kwao, na kwenda kweli niliwakuta watu wa mahakama. Baadaye akasema twende pia kule sasa mahakama kuu kwa ajili ya mazungumzo, kwa sababu kuna ukumbi wa kuzungumzia. Ndo tukaenda huko tukaanza kuzungumza na kusema kwamba sasa tutafanyaje. Tukasema kwa sababu tunawafahamu na tuna namba za simu za jamaa zao, basi tutawasiliana na jamaa zao huko, alafu tutawapa taarifa ili mipango ianze kufanyika sasa ya labda kusafirisha maiti pamoja na mambo mengine.
Labda hali ya watoto ikoje na macho watoto wangapi?
Ameacha watoto watatu, wote ni wadogo. Mmoja yuko form 3, umri wake ni kama miaka 14 au 15 hivi, ni wa kike, anaitwa Marie. Mwingine pia ni mdogo, huenda yuko kama darasa la 3 au la 4, sijajua kabisa kwamba yuko darasa ngapi, lakini kama darasa la 3 au la 4. Na mwingine ndo haya bado ananyonya kihalisi, japo kwa sababu ana umri wa huenda ni mwaka mmoja na nusu labda au miwili yawezekana. Kwa ni watoto wadogo sana. Na sasa hao wakiwa watoto wadogo, ilikuwa kazi kweli kuwapa taarifa za kifo cha wazazi wao, na niliambiwa mimi ndo ni wataarifu, na kwa sababu hakukuwa na namna, lazima wajue.
Kwa ilifika muda nikawa taarifu, na walipotaarifiwa kwa kweli waliumia, walilia sana, hasa wale watoto wawili wakubwa wamelia sana, na yeyote ambaye angefika pale angelia, kwa sababu wengi walilia waliokuwa pale nyumbani kwangu nilikokuwa nimewapeleka hao watoto. Kwa sababu baada ya taarifa tu nilitafuta kujua watoto wako wapi, na nilipojua tu nikaelekeza kwamba wapeleke nyumbani kwangu. Kwa baadaye nilitoa taarifa hizo kwao, wakalia, waliumia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.